Kubwa sana, usilichukue kirahisi rahisi tu.
Sana.
Lakini kitu kingine amezungumza very smart,
Mm. Mm.
akisema taarifa hazitoki Singida, zinatoka huko zinakotoka na ziendelee kutoka.
Ndio.
Mm.
Kitu cha mwisho alichokizungumza ambacho mimi nimekinoti ni dirisha, kwamba dirisha sasa hivi hakuna dirisha ambalo limefunguliwa.
Mm.
Lakini hapa ni kumkumbusha kwamba dirisha bado halijafungwa.
Mm.
Mwaka huu dirisha liko la miezi miwili, mwezi wa 7 wote na wa 8 wote.
Mm.
Kwa hiyo litafungwa tarehe 31 mwezi Agosti mwaka 2022, sio? Yaani maana yake ni kwamba hata ligi itakuwa imeanza na bado usajili unaendelea.
Unaendelea.
Umeelewa?
Lakini kwa dirisha lozungumzia ni kwa upande wao Singida, yani kwamba hakuna kitu ambacho kiko wazi kuruhusu mazungumzo.
Sasa kwao haliwezi kuwa dirisha, kwao ni usajili tu.
Mlango au
Wao kwao ni usajili wao tu, kwamba sisi tumemaliza usajili wao.
yani hawakaribishi mtu kwa sasa hivi, ndio maana ya
Lakini ukizungumzia dirisha maana unazungumzia kwa watu wote, na dirisha bado halijafungwa, yaani liwazi mpaka tunapozungumza. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, isipokuwa hizi ni habari za kuaminika za uhakika kwa asilimia na za
Mm. Mm. Kuaminika, uhakika.
Za uhakika.
uhakika kwa asilimia zaidi ya 100.
Mm. Ah!
Kwa hiyo
Bana, kwa hiyo
Hiyo ndio hali.
tuiache hivi.
Yanga watakuwa wamelamba basi.
Anyway, ukimwangalia mchezaji technically,
Ni mchezaji mzuri.
Mm.
tactically ni one of the best.
Mm.
Yep, ni mchezaji mzuri.
Alikuwa anazungumza maestro.
Mm.
Na mimi nipata bahati ya kumuona kwenye mechi hizo mbili, Dario Federico da Silva Jr.
Ndio.
Mm.
Na jana hata kabla sija break hiyo habari, niliona mechi wakati wanacheza na Mtibwa, nikaona ile bao, nikapata clip, nikapost, nikasema Singida hawa wasidharaulike, wanafanya mambo yao na hao Brazili.
Mm.
Mm.
Nadhani baadaye hiyo ikaendaenda huko mitandaoni na nini, na mara ya mwisho nikapata hiyo breaking news, nikafanya verification as usual, kama mwandishi, na nikajiridhisha kwamba hili jambo lina uhakika kwa asilimia zaidi ya 100.
Mm. Mhm.
Mm.
Kama mwandishi, kinachofuata ni nini?
Eh?
Kwani kuna watu walikuwa walikupinga?
Kama kuna watu hawaamini amini au hawataki.
Ni kuuambia umma,
Eh, ndio.
kuhabarisha kwamba kuna jambo liko
Mm.
Kwani kuna yoyote alikupinga?
namna hii.
Kwani ulipingwa sehemu popote?
Inaonekana kama kuna uzito hivi au kitu ulichotoa
Yes.
Yaani eti kama kuna mtu
sicho.
Mm.
Nimepingwa kwa Singida, si wamesema kwamba watambue, sio kupingwa huko.
Ukiwatoa Singida wenye mali yao.
Ehe.
Singida wamesema sana mkataba miaka 3. Sio wamepinga jamani, habari zibaki huko huko.
Ukiwatoa
Sio kupinga huko. Nataka kupinga mpaka nipeleke polisi jamani.
unajua habari ikiwa ya uhakika sina maana imetoka Yanga au kuna baadhi ya Yanga wenyewe wamelikataa hili.
Habari ya uhakika lazima itoke Yanga.
Yani kwamba ya mchezaji kwamba wanamchukua. Wao wanasema ni habari ya uhakika sina maana.
Tunu, wewe ni mwanahabari.
Mm.
Hii habari haina makando kando.
Haina makando kando.
Imetimia. Yaani vigezo vyote kwamba sasa inakwenda katika mpango huu, kama vile siku ile niliposema hapa siku ya tarehe 7, tarehe 2 mwezi wa 7 kwamba kuna tukio limetokea na kila kitu kilichunguzwa na mwisho wa siku na hukumu ikatoka.
Mm.
Kwa tusubiri na hili tu, tarehe 31 si mbali. Nilipingwa lakini nikaambiwa nitapeleka mpaka mahakamani. Mwisho wa siku kona hili liwazi kabisa, liwazi, wala halina hata halitaki hata mjadala.
Ili pia tusubiri. Ila ikiwa ni kweli Yanga watakuwa wamelamba dume.
kwa jifanye Fabrizio Romano.
No. Jamani,
Wabongo hao.
Ehe.
sisi waandishi, mtu mmoja aliniuliza siku moja.
Mhm. Mm.
Sorry. Aliniuliza kuhusu, nilipost kwamba Senzo kwa hali ilivyokuwa nilijua tu
Mm.
ataondoka.
Mm.
Akawa ananiuliza kwamba kwa nini unasema ulijua? Kama wewe mbona rahisi tu.
Kwa nini?
Na mimi ndio nilikuwa wa mwanzo kupost kwamba Senzo anakwenda Yanga, na watu hawakuniamini mpaka watu wa Simba kwa wanipigia.
Mm.
Mmoja kati ya watu walionipigia simu ni Ezekiel Kamwaga, nilikuwa Taifa pale nje Minazini pale.
Mm. Mm.
Nicheza pool pale kama kawaida, nafundisha watu. Unajua mimi ni mtaalamu kwenye pool.
Wapulu, eh?
Sana.
Mhm.
Usiombe.
Mhm. Ehe.
Hata Abdul Mkenge ananijua.
Ndio.
Unanielewa?
Mm.
Wakati nafanya zile shughuli zangu za pool pale, nikapata masimu mengi mengi.
Mm.
Mmoja wapo alinipigia huyu nani anaitwa Ezekiel Kamwaga.
Zeka Mwaga, eh?
Bwana, watu wanasema sijui ni kama hilo jambo shehe limebaki kutambulishwa tu. Na masaa machache mbele, si mawili si wana hawa Afrika wakarelease picha.
Mm. Mm.
Sasa nikamuuliza kama nilikuwa wa mwanzo kujua kwamba anakwenda Yanga.
Mm.
Sasa nikijua kwamba anaondoka kuna shida gani? Mbona wakati najua anakwenda haikuwa tatizo?
Mm.
Kwa breaking hizi sio, hii sio ya kwanza, ziko nyingi bwana nimefanya.
Egan Salah anatusikiliza anasema wamchukue chap chap Jumamosi awepo kwa Mkapa.
Wewe tu unajua. Hilo ndio nilikuwa umeliacha sasa.
Ese.
Na wapo wanaouliza bwana Jumamosi anawahi?
Unajua hizi timu hizi.
Yes, na actually unajua watu wanapaswa kujua usajili.
Eh. Hebu tufafanulie. Iwapo haya Iwapo Yanga watakamilisha dili hili la Kibrazili, Jumamosi anawahi?
Kuna shida gani? Kwa sababu kwanza unajua usajili haujakamilika mpaka kamati ya hadhi, haki, sijui sheria, sijui na kamati ya sheria, katiba, hadhi, sijui na haki za wachezaji na wanachama itakapokaa kupitisha usajili.
Ehe.
Ndio hizi ni formalities zinazofanyika huku. Ndio maana Simba wamemsajili Abu Kiombo, ya sijui nani hao wanaitwa Singida wamemsajili, si ndio?
Mhm.
Lakini wamekutana wao kwa wao tu. Tena Mwigulu na tukamwona amevaa na jezi nyekundu. Wakamalizana wao kwa wao, Kiombo kaenda zake Msimbazi na katambulishwa.
Kabisa. Ile kitu itakuwa inamuumiza sana ndugu yetu Mheshimiwa Sanga, Festus Sanga.
Na kwani Sanga yeye ni Singida?
No, ni Simba. Si alikuwa Singida.
Yes, mnyama.
Alikuwa Singida na yeye kwenye dili ya Faisal Salum.
Mnyama. Na sasa hivi alimuhusu.
Si ndo nasema itakuwa inamuumiza sasa hivi.
Ilimnyima raha ile ya Faisal kwa sababu alikuwepo.
Yes, na ndio hicho ambacho mimi nazungumza.
Alikuwa ni mtendaji mkuu. Alafu alikuwa anaona inachukuliwa silaha inakwenda kwenye timu ambayo asioipenda, wakati yeye
Sio nasema itakuwa inamuumiza sana. Baadaye ndo akaja kujiweka wazi kwamba yeye ni mnyama wa kulialia.
ni mnyama wa kugalagala, anagalagala chini.
Ndio maana anasema sasa hivi atakuwa anaumia sana na Faisal Salum akimuona.
Mhm.
Mambo ya beauty beauty itakuwa anasikitika.
Na mimi nataka nikumbushe kauli moja. Mheshimiwa Mwigulu alikuwa kufanyika nane nane wapi?
Mhm.
Kitaifa.
88 Arusha.
Ni si Mbeya.
Mbeya.
Ni Mbeya? Ni Mbeya?
Mbeya, yuko Mbeya, uwanja wa John Mwakangale
Alikuwa Mbeya.
Okay, Mbeya.
pale.
Mbeya.
Mm.
Alipewa, niliona sehemu akasema bwana wakulima wamemuondolea machungu aliyoyapata siku ya mwananchi.
Clip ile. Mhm. Siku ya mwananchi ndio.
Noti hiyo hapo. Weka noti hapo.
Hiyo no. Eh.
Alipata machungu siku na wakulima kule wamemuondolea machungu, wamemsahaulisha
Mm.
Yeah.
Mm.
aliyoyapata siku ya mwananchi.
Mm.
Hapo ndo pakushika.
Mm.
Nimemaliza.
Umemaliza? Basi na mimi na noti hiyo. Unajua hiyo kauli kubwa sana hiyo. Kama mtu ameondolewa machungu siku ya wananchi wakulima, hatotaka.
Kwa hiyo anataka aendelee kuyapata machungu? Ha?
Hatotaka. E bana, tuna milioni 7 toka Mshindo Milionea.
Milioni 7 ipo leo.
Alafu ziko zile za mchele mchele.
Chele.